Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Tukiwa bado tunaendelea na mahojiano ya watu mbalimbali hapa kwenye reception kwa ajili ya kumwaga mzee wetu Mbele ambaye alikuwa anaishi katika kijiji cha G1. Nimekutana na watu tofauti tofauti ambao wamekuja kumuaga mzee wetu Mwene Mbele au Mbele, na niko na kijana hapa ambaye muda si mfupi atakwenda kujitambulisha. Habari yako kiongozi?
Freshi.
Labda kwa majina unajulikana kama nani?
Mi kwa majina naitwa Roger, jina maarufu Mabirwa au kifupi chake unaweza ukaita tu Mabi.
Mabi, umaarufu wako wa hilo jina limetokana na nini?
Tuseme ni majina ambayo nimepewa tu na mablaza au tuseme tu marafiki zangu ya, kwa sababu kuna kipindi bado nilikuwa nipo kijana sana ila mtoto tuseme mtoto ya nilikuwa nacheza kidogo mpira. Nilikuwa nacheza mziki ya. Kuna msanii mmoja wa Kongo anaitwa Mabele, alikuwa anaitwa Mabele, sijui kama ameshakufa ya. Ile jina ndo wakawa wamenipa Mabe. Sasa pale wakakata, yani yeye alikuwa anaitwa Mabele, mimi wakawa wananiita Mabe.
Kwa hiyo kupitia labda kwenye uimbaji ndo ukafananishwa.
Dancer store ya.
Sawa sawa. Nashukuru sana kwa kupata nafasi ya kuongea na wewe.
Ndio.
Labda unaweza ukatuambia kwa machache kuhusiana na msiba huu ambao tunao sasa hivi. Taarifa za msiba umezipata siku gani na kwa njia gani labda?
Ya, taarifa hizi nilizipata kwa njia ya simu, ya tuseme mtandaoni. Wakati mi naishi Missouri, Springfield pale ndo naishi ya. Niliona na huyu mzee nilikuwa namfahamu, alikuwa anaishi G1, kwa na, yani maana mimi nilikuwa naishi OE. Ya, kwa hiyo nilimjua pale G1, nilikuwa napapita sana, alikuwa fundi seremala. Ya, kwa hiyo nilivyoona wamemposti na nikamfahamu kweli. Nilisikitika kwa sababu tuseme tulikuwa tunajuana kiivo. Yeah.
So nini kimekusukuma zaidi sana mpaka usafiri kutoka kule mbali mpaka hapa kuja kumshindikiza mzee wetu? Unahisi nini kilikusukuma?
Ya, ni umoja wa Babondo hapa Marekani ya baada ya kusikia kuna msiba, maana na mimi nimeshawahi kufiwa hapa. Ya, nimeshawahi kufiwa. Kwa hiyo nilivyoona tu ile kusikia ile taarifa na mimi nikajisikia kwa siwezi nikakosa kuja.
Kwa hiyo nadhani umoja wa Babondo pale Missouri Springfield upoje ukifananisha na zingine city na state?
Ya, upo kabisa, upo na nilivyoona hapa palitokea changamoto tu fulani wakati ya kusubiri chakula, lakini ilikuwa tu vizuri na hapa wapo vizuri kwa hilo ya ipo vizuri kabisa.
Sasa unahisi kuboreshwe kitu gani katika umoja wa Babondo Springfield Missouri?
Pale cha kuboresha ni kushikamana zaidi sana, kushikamana kwenye vilio kama hivi, kwenye mashida nyingi nyingi, ili watu wawe pamoja, kwa sababu mkiwa pamoja ndo mtafanya kitu cha kuboreka sana. Yeah.
Kama ulivyosema ulishawahi kupata msiba hapa hapa Marekani na tuseme ushawahi kuparticipate kwenye misiba mingi sana. Umejifunza nini kwenye huu ushirikiano mkubwa au mdogo ambao ndugu jamaa na marafiki wanauonesha?
Nimejifunza kwamba ukiishi na watu vizuri kweli au hakuna kitu ambacho kinaweza kikafeli ya kupitia kwenye shida zako, kwa sababu umeishi na watu vizuri na unawafikia watu na una mawasiliano na watu vizuri. Kwa hilo ndo nimejifunza. Kwa ukiwa na watu vizuri na chochote kile ambacho utapata kama shida kitaenda vizuri.
Nashukuru sana kwa nafasi yako. Labda naweza nikakuuliza swali la kizushi. Tokea asubuhi mpaka sasa hivi ni dhambi gani ambayo umezifanya?
Kwa leo kusema kweli, leo nimefanya dhambi moja tu ya sio sana, nimekunywa pombe kidogo.
Kukunywa pombe ni dhambi au ni kujistarehesha?
Ni dhambi, ukinywa ukipitiliza ni dhambi, lakini sijapitiliza, ila tuseme sijafanya dhambi.
Lakini ni dhambi gani ambayo huwa unahisi unairudia mara kwa mara labda?
Da, sijawahi.
Wewe umeokoka?
Nimeokoka ya, nimeokoka.
Unaijua Biblia vizuri?
Ya, naijua Biblia kwa sababu naisoma na ndani mwangu nayo.
So unaisaidia nini wale watu ambao hawajapata nafasi ya kuokoka au hawamjui Mungu?
Kweli ningewashauri tu wamfuate Mungu kwa sababu tulikuwa tunaambiwa hapa Marekani ndo mbinguni, lakini tulivyokuja tumeona hakuna nani tuseme ni kawaida na hakuna mabadiliko sana, kwa sababu mimi nilikuwa nasafiri, nilikuwa nikitoka pale kambini naenda mkoani, nilivyoona ni kawaida tu, ni ile tuseme chenchi ile au tuseme chenchi ya hela za kule nani Tanzania na za huku ndo inaweza ikatutoa hivyo tukasema eti kuna mabadiliko ya.
Ya, labda katika maswali yangu kuna baadhi ya vitu ambao sikugusia au sikukuulizia. Unaweza kwa vitu kuuliza lakini sijapata nafasi ya kukuuliza.
Da.
Uwaambie watazamaji.
Kweli umeniuliza vitu ambavyo vimenigusa na sijaona ambacho umekiacha na nimeshukuru sana kwa hiyo.
Basi kwa nafasi hii ongea na Wabondo wa Marekani, watu ambao umewaacha Springfield na watu ambao umewaacha kambini Nyarugusu kwa ujumla na Mbondo wote duniani.
Ya, cha kwanza ningependa kuwashukuru Wabondo hapa wapi hapa nani Des Moines, Iowa Des Moines, nimewashukuru sana kwa mapokezi ambao wametupokea sisi wageni ambao tumekuja mbali na kutoka kambini. Nataka kuwashukuru majamaa zangu, ni wengi sana siwezi kuwataja, na Springfield tupo na kamati na yote, nawashukuru sana kwa hiyo.
Basi niseme ni kushukuru sana kwa nafasi yako. Labda swali la mwisho, una hela ngapi kwenye akaunti ya benki yako?
Da, hiyo ni siri yangu, siwezi nikaongea kwenye media.
Asante sana.
Okay.
Bye. Hamisi Hassan. Ya, tunaendelea. Kwa majina anaitwa nani ndugu?
Naitwa Julius Hazard Freemanson.
Nimekuona unalalamika hapa umeachwa. Umeachwa kivipi?
Ya, ni wana wazito wa rafiki yangu ameenda, bofu wangu kumbe wapo.
So nani alitaka, ulikuja na nani hapa Des Moines?
Nilikuja na bofu wangu, ndio nikuja naye hapa kutoka Kansas, Missouri. Ya, nilikuwa nalalamika lalamika, nilikuwa najita wameniacha, lakini nimeshukuru sana watu wa hapa walikuwa wananiambia eti kama unabakia watanisaidia wanipeleke Afrika.
Kwa nafasi hii labda ungewaambia watazamaji unafahamika kama nani?
Ya, mimi najulikana, wakinifuata vizuri, wakinitafuta waingie TikTok. Naitwa Julius Lulacha Freeman.
Unadhani ni kitu gani kimekuleta hapa Iowa Des Moines?
Ya, mimi nilikuja hapa Iowa kwa sababu ya msiba. Ndio nimefika hapa kwa tulisikia kuna mzee Mbemba amefariki, ndio maana nimefika hapa nikakuja kwa msiba.
Ba ametuacha, unamfahamu?
Ya, mzee ni simfahamu, ya nilikuja tu kwa sababu si Wabembe tunasemaga ni ndugu. Tukwa makeba Bemba kutani bo Mbemba ana wabonge weyaje. Ndio kwa sababu hata mamangu akifa so watu wote wanamjua, lakini wakisikia msiba eti kuna mtu amekufa mizuri, watakuja tu, hata watu wanijua watafika pale.
Unaamini katika kifo?
Ya, na mimi
Mtu akifa huwa unashtuka,
akiwa mchawi siwezi shituka.
lakini akiwa ni mtu
Ya, kawaida nashtuka kabisa.
Naamini katika kifo, watu huwa wanakufa.
Ya, watu wanakufaga. Lakini kuna wengine wanakuwa wanapotea, hujui kama amekufa na hujua hata muonaje.
Ushawahi kupata taarifa ya msiba ambao ilikushtua sana?
Mimi sijapataga kitu gani nilizaliwa kwa sababu sijawahi kufiwa kifo cha karibu kabisa, sija kabisa. Mpaka niko miaka familia yangu yote, hata tuko familia yote tuko tunaenea, wadada zangu, mama wangu mdogo wote, maki sijawahi kupata hiyo tatizo.
Kwa nafasi ya mwisho ambayo naweza nikakupa, una wafiwa ambao walifiwa na watu wengine ambao kifo ni chetu sote moja kwao.
Ya, mimi nitasema waliofiwa hapa, mshukuru Mungu, kifo kinakuaga. Ya, wasiwe na huzuni sana, watulie tu, watakuwa fresh na Mungu atawabariki. Na unajua mtu akifiwa anakuwa na usingizi sana.
Okay, nashukuru sana. Bye. Ya Hamisi Hassan bin Tigo, nikiwa hapa Des Moines, Iowa kwenye msiba wa mzee wetu Mbele ambaye alikuwa anaishi katika kijiji cha G1.
Nashukuru sana kwa muda wako. Nadhani kwa sasa hivi ungekuwa unafanya mambo mengine, lakini umechukua nafasi hii kuangalia Moz Public TV ikikutangazia moja kwa moja kutoka hapa Des Moines, Iowa. Mimi ni mtangazaji wako Hamisi Hassan bin Tigo Alu Bochwana Nyakiolndal MMMCC Sumarokoto. Bila kusahau kusubscribe kwenye hii YouTube channel ili uweze kupata mambo mengi ya kijamii, siasa, ubiashara na of course na entertainment kwa maana ya wasanii, comedy na mambo mengine. Asante sana, uwe na siku njema. Bye.